Mambo vipi mdau wangu? Ni mimi Salum Simba, Fursa Mia Mia tena katika channel yetu hii ya Fursa Mia Mia, na leo nakuletea mada inasema jinsi ya kuchanganua ama kutatua changamoto ambazo zinakukabili hususan katika swala zima la kuingia katika masuala ya biashara. Watu wengi wakiwa wanalalamika kwamba mtaji ni changamoto kwao, na amini kwamba mtaji ni kitu ambacho ni thamani ambayo unaweza ukaanzisha biashara yako ama ukanunulia vitu. Lakini leo nataka nikutolee changamoto hizi ama nizitatue changamoto kwa kutumia mambo matano ambayo itakuwa mitaji kwako. Watu wengi hawajui mtaji kwamba si lazima uwe na pesa tu. Kuna baadhi ya vitu pia ni mitaji kwako. Cha kwanza tunazungumza rafiki. Rafiki ni mtaji kwako, mtumie rafiki yako, na kama unaye rafiki yako mwambie wewe ni mtaji kwangu, unapaswa kunisaidia kunitoa katika umaskini na kunipeleka katika utajiri. Hiyo ni ya kwanza, kwamba kwa mfano una idea ambayo wewe unaifanya ama umehisi biashara hii huwezi kuifanya peke yako, mfuate rafiki yako, ama mfuate rafiki yako mwambie akuazime pesa uanze. Ya kwanza. Lakini ya pili ni unaweza ukatumia kipaji ulichokuwa nacho. Watu wengi tumeona na vipaji wakifa maskini. Umeona? Na siku zote Bill Gates anakuambia, to born poor is not your mistake, but dying poor is your mistake and a really mistake. Anasisitiza kwamba kuzaliwa maskini si kosa lako, lakini kufa maskini ni kosa lako, na ni kosa lako kweli. Kwa hiyo tumia kipaji ulichokuwa nacho ili kufikia malengo. Tumeona watu wengi wakiwa wamefanikiwa kama kina Mbwana Samatta, Ali Kiba, Diamond, Hashim Thabit, kina Eric Shigongo na watu wengi wametumia vipaji vyao kufanikiwa. Hata wewe una uwezo na naamini una kipaji. Fikiria kwa kina juu ya kipaji chako, anza kutumia leo. Lakini kitu kingine ambacho ni elimu. Elimu pia ni kitu muhimu ambacho watu wengi tumeona wanapata elimu, na elimu naikusudia hapa si lazima uende shule, unaweza kuwa na elimu ya fani, unaweza kuwa na elimu ya kusimamia pesa zako. Ni elimu. Tumia hizo elimu zako ulizokuwa nazo ili kuanzisha leo biashara ama kuzitumia kupata pesa na kuanzisha biashara yako. Lakini kitu kingine ambacho nataka nikuambie ni kuhusu wazo. Tunajua wazo ni kitu muhimu ama wazo ni roho ya biashara. Kila biashara inahitaji wazo, na kila unachokiona hapa duniani ni mawazo ya watu. Na wewe anzisha wazo lako, mtafute mtu akusaidie, ama anzisha wazo lako, uza, ama anzisha wazo lako, shirikiana na mtu, ama anzisha wazo lako na ulifanyie kazi. Mawazo pia yatakusababisha wewe kuweza kupata pesa ama kuanzisha biashara yako na kuwa imara. Mawazo ni kila kitu katika biashara. Anza leo basi. Lakini kitu kingine ambacho nataka nikuambie ndugu mtazamaji wa channel yetu ya Fursa Mia Mia ni rasilimali. Rasilimali ni kitu muhimu sana katika kuanzisha biashara. Si lazima uwe na pesa kama unazo rasilimali. Kwa mfano, una kamera. Tumia kamera yako kufanya moving ama kwa kupiga still picha, utapata pesa. Hiyo ni moja ya biashara ambayo utakuwa unayo. Lakini kama una laptop, unaweza kuanzisha stationery, ama kama una laptop, unaweza kuanzisha website ama blog ambayo ni free of charge, ama YouTube channel, na ukawa una post vitu pale. Una download, una post whatever you can, lakini tumia resource uliokuwa nayo. Lakini si hivyo, kama una shamba, tumia shamba lako, nenda kalime mwenyewe, hata lima dakika 10 kwa kila siku. Basi baada ya muda utajikuta una mazao mengi. Hiyo ni mitaji ambayo nimekuambia. Mitaji hiyo kwa ufupi nimekuambia kuhusu rafiki, nimekuambia kuhusu wazo, nimekuambia kuhusu rasilimali, nimekuambia kuhusu fani ama elimu, na nimekuambia kuhusu kipaji ulichokuwa nacho. Vitumie leo ndugu mtazamaji wa Fursa Mia Mia ili ufikie malengo. Asante sana. Ni mimi Salum Simba, na kusihi tu subscribe, like, comment na share Fursa Mia Mia.